Bana, Malaika wa Simba, habari za leo? Leo tarehe 29, bila shaka tuanze, mashabiki wa Simba mmejipanga vipi kuelekea mchezo wa ligi kuu, lakini siku ya Jumapili mchezo muhimu kabisa?
Awali ya yote kwanza nimtangulize au tumtangulize Mwenyezi Mungu au Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ametusababisha wote tukutane hapa leo na wakati huu na majira haya. Kwa hiyo kabla tuanze kuongea, Mungu kwanza, alafu mengine yanafuata. Yes.
Ndio, maandalizi yapoje kama mashabiki mnajitoa kiasi gani kuisupport timu kuelekea mchezo huo wa Jumapili, bila kusahau mchezo wa leo, mchezo muhimu kweli kweli?
Kabla hatujaenda huko, sawa, katika mchezo wetu wa Jumapili, mchezo wa nne, sawa, kabla hatujaenda kwenye mchezo wa nne, kuna mambo ya msingi kwanza tunatakiwa tuyapaswe tuyazungumze, alafu ndipo tuende katika huo mchezo wa Jumapili. Sawa, tusiende mbele kabla huku nyuma kuna shida. Sawa. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa kwa ajili lengo moja tu, tuna mambo ya kuzungumza. Jambo la kwanza, kwenye klabu yetu ya Simba kuna changamoto imejitokeza mpya. Inawezekana wapo watu wengine mnafahamu, ila naamini mashabiki wa Simba Sports Club wengi wao hawafahamu. Ninaposema changamoto maana yake nini? Kuna mashabiki au tunasema influencers wa klabu ya Simba Sports Club, ambao influencers maarufu ambao wana nguvu katika mitandao ya kijamii na mashabiki mbalimbali wanawaamini hao watu. Mwisho wa siku kuna changamoto imeingia, kuna kiongozi ameenda kuwanunua. Hadi sasa tunavyoongea wameshanunuliwa na sasa hivi wanaimba nyimbo moja ya mapambio ya kumpambia huyo kiongozi.
Kiongozi yupi? Maana kuna idara tofauti tofauti pale za uongozi.
Sawa, ninaposema kiongozi ninamaanisha ni mwenyekiti aliyokalia kiti cha klabu ya Simba Sports Club ambaye ni Mangungu. Mangungu siku 7 zilizopita Mangungu aliweza kuwanunua influencers wa Simba takriban 15. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni kuwanyamazisha wasiweze kumshambulia katika mitandao ya kijamii, wasiweze kuwazibua masikio mashabiki mbalimbali ambao wanatumia gharama zao kubwa kununua jezi, lakini pia kununua tiketi kwa ajili ya kuisupport klabu ya Simba Sports Club, lakini pia kulinda heshima yake na kulinda cheo chake kisionekane kwamba yeye hafai, kumbe anafaa. Leo hii wale influencers baada ya kuongwa hela ndogo sana, sio nyingi.
Kama shilingi ngapi hapo?
Yaani kuna ukistaajabu ya Musa, twendeni tukayaone kwenye klabu ya Simba. Ni pesa ndogo sana wameongwa, shilingi 200,000 tu. Tayari wamegeuka akina Kisugu. Kisugu, GB, Dr. Mo, lakini pia pasi milioni, Mandala. Nikianza kuhesabu hapo wako wengi.
Hapo umefika watano.
Sawa. Lakini akina Nuhu wote wamenunuliwa. Lengo lao nini? Ni kuwanyamazisha. Ni kweli baada ya kupewa ile pesa, kilichofuata ni nini?
Mapambio.
Walianza wako Dodoma, wakaanza kumwimbia Mangungu, sema Mangungu ni mitano tena. Yaani ni kitu ambacho mimi malaika wa Simba hakilai, niliumia, niliteseka usiku mzima. Nilijiuliza swali, hawa watu wamelogwa?
Kwani katika hao influencer, je, na wewe uliweza kupigiwa simu uweze kununuliwa? Ama kwako msimamo ulikuwa tofauti?
Mimi nilipigiwa simu. Hiyo ni serious, hata Mungu ananiona.
Aliyekupigia simu ni nani?
Nilipigiwa simu.
Na nani?
Siwezi kumsema ni nani, lakini aliniambia njoo kwenye kikao. Kikao cha nini? Nikauliza, akaniambia mwenyekiti wako anakuhitaji. Nikasema kama ni mwenyekiti mimi siji. Lengo langu lilikuwa ni nini? Ni moja tu. Nilishajua, na kwa sababu mimi ni malaika, nina kibali cha Mungu. Mungu alishaniambia kwamba usiende kwa sababu tayari kuna rushwa unatembea katika klabu ya Simba. Mnaenda kunyamazishwa, kufungwa midomo yenu ili mradi msiweze kuitetea klabu yenu ya Simba. Klabu ya Simba sasa ina hali mbaya, ndugu waandishi wa habari. Na hali mbaya inasababisha ni kiongozi wetu mwenyekiti Mangungu. Watu hawaelewi ninaposema Mangungu maana yangu ni nini? Mangungu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Hakiwezi kufanyika chochote kile kwenye klabu ya Simba, iwe usajili, iwe si kuingia mzaburi, chochote kifanyika lazima Mangungu atie saini yake. Yeye ndio bosi.
Magoli hanamsaidia Mangungu. Labda hichi kitu ambacho watu hawaelewi. Kwa hiyo sisi mashabiki, mimi Malaika niko na ndugu yangu Pacha wa Simba, niko na ndugu yangu Dani wa Simba, wenye mapenzi ya dhati na klabu ya Simba, tukasema hapana, Simba inaendelea kuteketea. Mashabiki wa Simba kama Dr. Mo wanafurahia sisi Simba kuandika historia mbaya. Tumefungwa mara tatu mfululizo, klabu ambayo ni nambari 5 barani Afrika kwa ubora. Jamani, ni ya kweli hayo? Kwa hiyo mwisho wa siku tukasema hapa lazima tuwaite ili tuweze kuwaeleza ndugu waandishi wa habari.
Bana, sorry kidogo Malaika, kwa mujibu wa taarifa ambazo tuko nazo za kikachero, dirisha hili dogo Mangungu ndo amefanya usajili. Sasa unaposema Mangungu anaifelisha Simba, hebu fafanua kiaje aje ili uanze kutoa watu mkanganyiko ambao upo sasa.
Na hapo hapo wachezaji walioletwa ni wana profile kubwa Afrika, Chama, Lebase Gueye, tunaona majina kama hayo.
Hakuna mchezaji ambaye profile sio shida, profile ya wakati gani? Neno profile tunaangalia katika mpira wa miguu, mpira ambao ni mchezo wa wazi. Tunaangalia profile yake la wakati gani au msimu upi. Tunamzungumzia Clatous Chama. Clatous Chama alikuwa Simba, akatoka enda Uarabuni, akarudi Simba, baadaye Ahmed Ally akasema kwamba hii bidhaa klabu ya Simba imeona haiwezi kutufikisha au kutuvusha katika msimu unaokuja. Ahmed Ally maneno yake hayo. Lakini akasema huyu ni duka Clatous Chama huyu. Lile lile duka lile likaenda Young Africa. Young Africa na pia namba likalina. Lile lile duka lile likatoka likaenda Singida Black Stars, likaa linaanzia sababu lile duka lile. Leo hii klabu ya Simba Mangungu eti anakuja kusimama anasema kwamba Clatous Chama anapaswa kuwa dhahabu ya klabu ya Simba. Jamani, nachoka mie. Leo hii mchezaji ambaye ana miaka zaidi ya 35, mchezaji ana miaka 35 kwenye sayari ya mpira wa miguu tayari huyo mchezaji amekwisha. Kama Singida Black Stars ni timu ndogo inaenda kumwanzisha, anaingia sabu. Je, klabu ya Simba ni klabu kubwa ambayo ni barani Afrika nambari 5, inakuwaje? Huyo Mangungu ameenda kumsajili mchezaji anaitwa Kibabage. Jamani, si niseme who are you? Hapo Kiingereza nasemaje? Nisaidie pacha.
Who are you? Who are you?
Who are you? Ameenda kumsajili Kibabage. Kibabage ambaye na pia mchezaji ambaye ni wa kawaida, anapaswa acheze Pamba Jiji, anapaswa acheze Namungo. Kibabage sio mchezaji ambaye kuchezea level kabla ya Simba Sports Club. Na ndio maana hata Yanga Africa sawa, wakaona huyu bado huduma yake ni ndogo, hapaswi kuwa katika klabu ya Yanga Africa. Lakini bado Mangungu huyo huyo kumlazi, mmesema usajili ndio muone Mangungu alivyokuwa mtu wa hovyo, anaiangamiza klabu ya Simba. Mangungu huyo huyo ameenda kumsajili mchezaji ambaye anaitwa Gue
Lebase.
Lebase Gue.
Mashine ile.
Mashine ya nini? Ya kusaga au kukoboa?
Ile ni mashine ile. Mashine ya China.
Unaposema mashine, amecheza mechi moja tu tayari kwamba wana Simba ametia aibu.
Kwenye nini?
Simadhuli ya? Mechi moja tu amecheza ametia aibu.
Aibu ipi?
Mchezaji anaingia uwanjani anaangushwa tu kwamba tena kiuno chake amevaa cheni. Why? Sio tamaduni zetu za mpira katika nchi hii au Afrika hii. Senegali tunaifahamu, taifa la Senegali ni taifa ambalo limejaa na imani kubwa sana la kidini. Ni mchezaji gani wa Senegali ambaye ushawahi kumuona anavaa kikuku?
Tunaweza tukasema kwamba labda wao wanazificha kwa ndani zaidi, wakina Sadio Mane, wakina Gueye wale, wakina Ndiaye, huenda wanazo, wakina Mendy.
Ndugu yangu, kama yule mchezaji alisukumwa tu kaanguka, ikaonekana cheni. Akina Sadio Mane katika AFCON ameangushwa kwenye mechi ya fainali, kaangushwa mara 7. Sawa? Lakini hatujaona kuna kiashiria. Lakini tumemuona mdogo wake Gueye, maana huyu Gueye ni mzee. Cha maajabu na pia ambayo tumechukua ni mzee. Gueye original ni yule ambaye kwamba alipachika goli la ushindi katika nchi ya Senegal. Sawa? Leo hii tunaambiwa kwamba Gueye anakuja kutuletea faida kubwa kwa klabu ya Simba. Tunaangalia jamani, huyo Gueye amecheza kwenye CHAN na 2024 na 2025 CHAN hajacheza, biza yake ni ndogo, uwezo wake ni mdogo, ameachwa na Senegali ambayo hiyo CHAN, maana ya CHAN labda mashabiki hawaelewi wa Simba. Sawa. Ninaposema CHAN ni michuano ambayo ni ya ndani.
Ya hilo bara la Afrika.